Basi kwa wakati huu niombe tushirikiane maneno ya Mungu, kwa sababu Mungu ametupa tena nafasi nzuri ili kwamba tukaendelee kumtukuza na kumsifu. Lakini neno la Mungu ni muhimu sana kwangu na kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo nitapenda tushirikiane pamoja maneno ya Mungu, na neno kichwa cha habari cha ujumbe wangu kinasema kwamba usalama wa mtu wa kiroho ni jicho lake. Usalama wa mtu wa kiroho ni jicho lake. Bwana Yesu asifiwe. Usalama wako kama mtu wa kiroho ni jicho lako, na usalama wetu kwa ujumla ni jicho letu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapozungumza usalama, mwanadamu anapoishi duniani, unakutana na mtu unamwamkia na yeye anaitika, unahitaji ujue uzima wake. Uzima wa mtu ndio usalama wake. Hapa tunaona kisa cha watu wawili au watu wanne. Kuna mfalme wa Shamu na mfalme wa Israeli, ingawa hajatajwa sana hapa. Lakini mfalme wa Shamu alikuwa anajiandaa na kwenda kupiga Israeli. Na katika kujiandaa ili kupanga jeshi, kabla hajamaliza kupanga jeshi, taarifa zinaondoka zinafika kwa mfalme wa Israeli. Kila mfalme wa Shamu akifanya kitu chochote, basi taarifa zinamfikia mfalme wa Israeli. Na sasa mfalme wa Shamu akakata tamaa, akapata wasiwasi juu ya usalama wake. Na kwa maana hiyo, badala ya kuendelea kupanga jeshi, ikabidi aketi na kuulizana, wasemezane pamoja na watu wake kwamba mniambie ni nani kila tunapopanga kitu, ni nani miongoni mwetu anapeleka taarifa. Kwa sababu ni vibaya sana jeshi linapojipanga kupigana na adui, lakini kabla ya kwenda kupiga au kwenda kwenye mapigano, upande wa maadui wanapata taarifa za upande wa pili. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu, huyu mfalme wa Shamu akapata wasiwasi. Na katika kupata wasiwasi huku akahofia usalama wake, kwamba hata sasa hatujui usalama wetu mpaka tutakapotambua na kujua yule anayepeleka taarifa zetu. Na katika kuhojiana na watu wake ndipo akaambiwa kuna mtu ambaye yupo katikati eneo hili, na unapokuwa unaongea kwenye chumba cha siri, yeye upeleka taarifa. Sasa alitaka ajue ni nani, na baada ya kujua ni nani, kumbe ni mtumishi wa Mungu Elisha. Alipojua kwamba ni Elisha ndiye anapeleka taarifa, akapanga jeshi na akaandaa magari na wapanda farasi na jeshi kubwa ili wavamie kambi ya Elisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana wakisha kumuondoa wataona usalama wao, watahisi usalama wao. Pasipo kumuondoa hakuna usalama kwa upande wao. Wakaandaa jeshi.
Biblia inasema hivi kwamba walipoandaa jeshi, Elisha alikuwa amelala na mtumishi wake Gehazi, lakini jeshi limepangwa mlimani. Kumbe mtumishi wa Mungu ana nguvu za Mungu na macho ya Mungu yako tayari kuangalia na kuona kinachotokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa asubuhi na mapema Gehazi anatoka nje, lakini akitoka tu ile anatoka, macho yake yakakumbana na maadui, yakaona maadui zao kwamba kuna jeshi, kuna hali ya hatari, kuna hali ya wasiwasi, hakuna usalama. Akakimbia mbio, akaingia ndani, akamwona bwana wake Elisha, akamwambia, ole wetu bwana wangu, kwa sababu tumezungukwa na jeshi kubwa la Washami. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumezungukwa. Elisha mtumishi wa Mungu alikuwa na kitu cha tofauti. Nini alikuwa na kitu cha tofauti? Ni kitu gani? Yeye alikuwa na Mungu wake wa karibu anayeweza kumuonyesha mambo ambayo yanatokea. Na kwa maana hiyo, kwa haraka tu anapopelekewa taarifa mbaya, ole wetu, yeye akarudisha neno la matumaini, usiogope, maana walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Mpe Yesu makofi ya sifa na vigelegele. Usiogope. Unaletewa taarifa mbaya, lakini badala ya kupokea na kuanza kutetemeka, unarudisha maneno ya matumaini. Mtumishi wa Mungu Elisha akarudisha maneno ya matumaini, usiogope, kwa sababu walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Hao maadui uliwaona waliotuvizia usiku wanatuvizia watuangamize, kuna walioko upande wetu ni wengi kuliko wao. Nataka nikuambie hata sasa, ndugu zangu wapendwa, neno la wokovu, mtu anaposema nimeokoka, mtu anaposema ninalitii neno la Mungu, kuna maadui wanaopinga, lakini nataka nikuambie hivi ya kwamba wapinzani wanaokupinga, kuna walio upande wako ambao ni wengi kuliko wale wanaokupinga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka nikuambie ni macho yako yamuone huyo ambaye yuko upande wako. Ni nani? Ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye anasema silaha itakayoinuka juu yako nitaihukumu kuwa mkosa, na ulimi utakayoinuka hata hivyo nitauhukumu. Kwa hiyo usiogope. Tunaposoma Biblia katika neno hili usiogope, limeandikwa mara 365 kwenye Biblia. Kwa hiyo ukiamka asubuhi una neno la matumaini, usiogope. Ukalala ukaamka tena, usiogope. Ukaendelea. Kwa hiyo na mimi asubuhi ya leo napenda nikuambie wewe kama mtu mmoja mmoja mcha Mungu, usiogope. Wewe kama kanisa usiogope, maana walio upande wetu ni wengi kuliko upande wa maadui. Alichotaka Elisha ni kumdhibitishia huyu mtumishi kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa maadui. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ili ajue kwamba ni kweli, ni macho yake yapate kuona. Ukikosa macho utakwenda gizani, ukienda gizani utajikwaa. Lakini ukiwa na macho na ukawa unatembea, ghafla ukashtukia kwenye shimo unataka kuingia, haraka macho yanakuambia hapa kuna hatari, na tayari ubongo unapokea, ufahamu unapokea kwamba kuna hatari, na mguu unarudi nyuma. Ndivyo ilivyo Kwa kanuni ya watu wa kiroho, hatuendi tukapita kila mahali, lakini macho yetu lazima yaone hatari zilizoko barabarani, hatari tunazokutana nazo huko njiani. Na tukisha kuziona, basi njia kuziepuka na kuzikwepa itakuwa ni rahisi. Unakwepa kitu ambacho umekwisha kukiona, lakini kama hujakiona itakuwa ni shida. Kwa hiyo Mungu akamfumbua macho yule Gehazi na akaona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu akufungue macho na upate kuona. Mungu akufungue macho upate kuona. Ndugu zangu wapendwa, sisi tuliookoka si watu kama tunavyojiona, ni watu wa tofauti. Ni watu wa tofauti. Ulimwengu unatutazama tofauti. Wanatuona kama vitu tu vya kawaida kawaida, kama havipo. Lakini sisi si vitu ambavyo havipo, sisi ni watu waliopo na wanaoweza kupokea ushindi na wakashinda. Tunashinda nini? Tunashinda vita. Kwa hiyo adui akawa ameshindwa. Na ukiendelea kusoma utakuta kwamba baadaye nini kilitokea? Wale maadui hawakuweza kufanya jambo lolote, badala yake walirudi tena, wakarudi katika nchi yao pasipo kujua. Kwa nini? Bwana alikuwa upande wa Elisha pamoja na mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Alichotaka Elisha ni kumdhibitishia huyu mtumishi kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa maadui. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ili ajue kwamba ni kweli, ni macho yake yapate kuona. Ukikosa macho utakwenda gizani. Ukienda gizani utajikwaa. Lakini ukiwa na macho na ukawa unatembea, ghafla ukashtukia kwenye shimo unataka kuingia, haraka macho yanakuambia hapa kuna hatari, na tayari ubongo unapokea, ufahamu unapokea kwamba kuna hatari, na mguu unarudi nyuma. Ndivyo ilivyo kwa kanuni ya watu wa kiroho. Hatuendi tukapita kila mahali, lakini macho yetu lazima yaone hatari zilizoko barabarani, hatari tunazokutana nazo huko njiani. Na tukisha kuziona, basi njia kuziepuka na kuzikwepa itakuwa ni rahisi. Unakwepa kitu ambacho umekwisha kukiona, lakini kama hujakiona itakuwa ni shida. Kwa hiyo Mungu akamfumbua macho yule Gehazi na akaona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu akufungue macho na upate kuona. Mungu akufungue macho upate kuona. Ndugu zangu wapendwa, sisi tuliookoka si watu kama tunavyojiona, ni watu wa tofauti. Ni watu wa tofauti. Ulimwengu unatutazama tofauti. Wanatuona kama vitu tu vya kawaida kawaida, kama havipo. Lakini sisi si vitu ambavyo havipo, sisi ni watu waliopo na wanaoweza kupokea ushindi na wakashinda. Tunashinda nini? Tunashinda vita. Kwa hiyo adui akawa ameshindwa. Na ukiendelea kusoma utakuta kwamba baadaye nini kilitokea? Wale maadui hawakuweza kufanya jambo lolote, badala yake walirudi tena, wakarudi katika nchi yao pasipo kujua. Kwa nini? Bwana alikuwa upande wa Elisha pamoja na mtumishi wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninahitaji tuangalie pia Samueli wa pili Samueli wa pili tafadhali. Anasema Samueli kwamba Mungu wa mwamba wangu nitamwamini yeye, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, mnara wangu na makimbilio ya Mwokozi wangu, waniokoa na jeuri. Hakuna kitakachosimama juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitakachosimama. Samueli anatabiri, anasema huyo Mungu ambaye ni mwamba nitamwamini. Lakini si hilo tu, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, mnara wangu na makimbilio yangu, Mwokozi wangu waniokoa na jeuri. Shetani ni mjeuri, lakini hana nguvu. Sifa za shetani ni sifa zile zilizo mbaya. Nilisema siku nyingine nikasema wakati Daudi anapigana na Goliati, si Daudi alimuita Goliati mbwa. Sijui kama unanisikiliza, unanielewa? Si Goliati alimuita, si Daudi alimuita Goliati mbwa, lakini ni Goliati alijiita mwenyewe. Kwa nini? Shetani ana sifa nzuri. Mara nyingi anajidharau mwenyewe na kujikatia majina ya aibu. Wewe una jina lenye heshima kwa sababu ya usalama ambao umepokea kwa Bwana wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa msaada wako nafuatilia jeshi, nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Yaani ni hivi, adui akija hapa hakuna njia, lakini Mungu atakuvusha ng'ambo ya pili. Tunaweza tukaona hata walipofika kwenye bahari ya Shamu watumishi wa Mungu, Mungu alitokeza njia, kwa sababu Mungu hahitaji ushindwe na adui, anahitaji siku zote adui aibike na wewe ushinde. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.